Wapendwa watazamaji wa Tumaini Televisheni, nawakaribisha tena katika kipindi chetu cha Birika ya Bethsata, faraja kwa watu wote. Kwa desturi yetu tumkaribishe Mungu awe pamoja nasi katika kipindi hiki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. E Mungu Baba, tunakuja mbele yako tukiomba neema na baraka yako, utulinde kutuongoza ili yale tutakayokwenda kuyatafakari yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Wapendwa watazamaji, tunaendelea basi na hatua nyingine katika kipindi chetu cha Birika ya Bethsata, faraja kwa watu wote. Tunakumbuka na tukiambiwa kwamba katika birika hii palikuwa na kundi kubwa la wagonjwa, vipofu, viwete na waliopooza. Wote walisubiri uponyaji, na Yesu mwenyewe alipofika pale aliweza kuleta uponyaji bila mtu kuingia katika birika ile. Sisi nasi tunaalikwa basi kushiriki katika furaha ambayo tunaihitaji katika maisha yetu. Ndugu zangu, sisi sote ni vipofu, na upofu wetu ndio unatufanya tusiweze kushiriki adhimisho la misa kwa heshima na uchaji. Raiti tungejua kwamba thamani ya kushiriki adhimisho la misa kwa heshima na uchaji, basi tusingaliweza kupoteza muda, tusingaliweza kukosa. Natumia nafasi hii kukukaribisha sasa tuanze kutazama kwa hatua moja baada ya nyingine katika ushiriki wa adhimisho lenyewe la misa takatifu. Kwa mafundisho ya kanisa, misa takatifu imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kwanza, sehemu ya kwanza ya liturujia ya neno, kisha sehemu ya pili ya liturujia ya Ekaristi Takatifu. Wapendwa ndugu zangu, tunapoanza katika hii sehemu ya kwanza, tunaalikwa kwa ishara ya msalaba, yaani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Sehemu hii ya kwanza kabisa ya adhimisho la misa takatifu ni muhimu sana, kwa maana kwa ishara ya msalaba tunapata mwaliko wa kuwa na mahusiano mazuri kati ya mwanadamu na Mungu, kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake na mazingira yake. Kwa ishara ya msalaba kutoka juu kuja chini, kwamba kwa jina la Baba na la Mwana, hapa ni mwaliko wa mahusiano mazuri kati ya Mungu asiye na mwanzo, asiye na mwisho, lakini pia na mwanadamu aliye na mwanzo, aliye na mwisho. Lakini kutoka upande wa kushoto kwenda kulia, kwa maana ya Roho Mtakatifu, tunakaribishwa kuwa na mahusiano mazuri kati ya wanadamu na mwanadamu mwenzake, lakini pia na mazingira tunayoishi. Hii ndio sehemu ya mwanzo ya misa takatifu kwa sehemu ya kwanza ya liturujia ya neno. Nini maana? Kwa nini muhimu? Kwa nini lazima kuwa na ishara ya msalaba kabla tunapoanza adhimisho la misa takatifu? Ndugu zangu, mahusiano mazuri kati ya Mungu na mwanadamu na kati ya mwanadamu na mwanadamu na mazingira yake ni kukaribishwa katika mambo makuu matatu. Kwa maana gani? Kwamba Mahusiano mazuri yanajengwa kwa vitu vitatu. Kwanza, toba. Pale mmoja anapokuwa amekosea, ama amemkosea Mungu, ama amemkosea mwanadamu mwenzake, ama ameharibu mazingira, anaalikwa kufanya toba, kwa maana ya kukubali kwanza kwamba ameharibu, lakini pili, kunuia, kuahidi na kujizatiti kutokurudia jambo lile lile ama la kufanana na hilo. Hii ndiyo toba ambayo kwa mwanzo wa adhimisho la misa tunaalikwa kwa kufanya ile ishara ya msalaba, kwamba kumbe tuna wajibu wa kukubali makosa, kuahidi, kunuia na kujizatiti kuyaacha kabisa makosa hayo. Nini faida ya toba katika maisha yetu? Tunaporejea katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mithali sura ya 28 aya 13 inatualika kwa kusema, afichaye dhambi zake huyo hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha huyo atapata rehema. Wapendwa ndugu zangu, tunapofanya ishara ya msalaba katika adhimisho la misa takatifu, mwanzo wake tumekaribishwa kwenye faida hii kubwa, faida ya kufungua mafanikio yetu ya maisha ya sasa na hata maisha yale ya baadaye. Kumbe yule anayeficha dhambi zake huyo anafunga mafanikio yake, bali yeye anayeungama, anayenuia kuacha, huyo anafungua rehema na hivyo analeta mafanikio katika maisha yake. Ndugu zangu, sehemu ya kwanza kabisa ya misa takatifu katika hii sehemu yake ya liturujia ya neno, tunaanza kwa kufungua mafanikio yetu. Lakini faida ya pili, tunaambiwa mtu yeyote anayefanya toba huyu hufungua fursa ya kupata suluhisho ya baadhi ya changamoto, magumu na matatizo yake. Tukitazama katika maandiko matakatifu, kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 7, tunaona wana wa Israeli wakimwendea Musa na kumwambia, tumemfanyia Mungu dhambi kwa kumnung'unikia Mungu na kukunung'unikia wewe. Tuombee kwa Mungu atuondolee nyoka hawa wa moto. Tunaambiwa katika mstari wa 8, Musa anawaombea, Mungu anamwambia fanya nyoka wa shaba, na kila mtu atakayeumwa na nyoka wa moto akimtazama yule nyoka wa shaba atapona. Tukiendelea katika mstari wa 9 tunaona Musa anafanya nyoka yule wa shaba, anamweka katika mti, na yeyote aliyeumwa na yule nyoka wa moto kila alipomtazama aliishi. Huu ni ushahidi kwamba yeyote anayefanya toba huwa anafungua suluhisho la changamoto, magumu na matatizo mbalimbali. Hawa wana wa Israeli waliumwa na nyoka na wakafa wengi, kama tunavyoona kwenye kitabu hicho cha Hesabu sura 21 aya 5 na ya 6. Kinachokuja kuwaokoa ni hatua ya uamuzi wao wa kwenda kufanya toba, kumwambia Musa, tumemfanyia Bwana dhambi kwa kuwa tumemnung'unikia Mungu na kukunung'unikia wewe. Ndugu zangu, mara nyingi sisi wenyewe katika maisha yetu tunanung'unika. Mmoja aliomba akawashirikisha hata na baadhi ya watu wasali pamoja naye kuomba ama kupata mke au mume mwema, ama kupata kazi, ama kupata mtoto, ama kwa hitaji lake lolote alilokuwa nalo mtu huyu. Lakini baada ya kupata, kuna manung'uniko. Mbona mume huyu ni mlevi? Kwa nini mke huyu anaongea sana? Kazi hii ina malipo kidogo, na mambo mengine kadha wa kadha. Ndugu zangu, haya ni manung'uniko ambayo yanaweza kuwa mlango wa kukaribisha nyoka wa moto. Lakini faraja ni hiyo ambayo Yesu mwenyewe amesema tunaposoma katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya 14, kwamba kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba kule jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Na kwa uwiano wa kuwianika, naweza kusema bila kusita kwamba kama watu walitazama yule nyoka wa shaba wakapona, sisi nasi tukimkiri Kristo katika ishara, katika msalaba, sisi nasi tutapata suluhisho. Lakini ishara ya toba. Ndugu zangu, ishara ya msalaba katika adhimisho la misa takatifu inatukaribisha kupata fursa ya kupunguza, kuondoa baadhi ya changamoto, hasa zile ambazo tulizozani katika maisha yetu ya kibinadamu haiwezekani. Maana wana wa Israeli wengi walikufa, lakini mara waliporudi na kusema tuombee kwa Mungu kwa maana tumetenda dhambi, mara walishinda. Sisi nasi kila tunapofanya ishara ya msalaba, hasa tunapokuwa tumeingia kwenye adhimisho la misa, kwamba tunashiriki katika sadaka ya Yesu mwenyewe pale msalabani, basi tunafungua fursa ya kupata suluhisho la changamoto, magumu na matatizo yetu. Ndugu zangu, ishara ya msalaba inapotukaribisha katika toba, haishi tu kutupa faida ya kupata suluhisho, lakini makosa yetu tuliyofanya yanaweza kufutwa na adhabu tunayostahili kwa makosa yetu inaweza kuondolewa. Tunaona katika kitabu cha pili cha Samueli sura ile ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 3, aya ile ya 13, tunaona Daudi akimwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Naye Nathani anamwambia Daudi, Mungu amesikia kilio chako, amekuondolea kosa lako, nawe hautakufa. Wapendwa watazamaji, ni katika toba pekee tunaweza kufutiwa kosa letu na adhabu tunayostahili kwa makosa yetu inaweza kuondolewa, kama ambavyo tumeona Daudi Alivyokiri kosa lake na Nathani akimthibitishia kosa kufutwa na adhabu yake kuondolewa. Hii tunaipata katika ishara ya msalaba tunapofanya adhimisho la misa takatifu. Tukiifanya ishara hii ya msalaba, tunafungua fursa hii. Kwa basi nitumie wakati huu kutoa wito kwetu sisi tunaposhiriki misa takatifu, kwanza kuwahi, ili ile ishara ya msalaba ya mwaliko inapoanza nasi tushiriki nayo, na tujue kwamba tunaalikwa kwenye toba, na kwenye toba tunafungua hizi fursa za pekee sana. Lakini mahusiano mazuri hayaishii tu kwa toba, tunaambiwa pia katika ukarimu. Yesu amekuwa mkarimu, akiwa tayari hata kuhatarisha mahusiano yake yeye mwenyewe, kuwa tayari kutofuata utaratibu. Yesu akiwa hekaluni anaona mtu aliyeteseka, mkono uliopooza, naye anamhurumia. Japo kweli kwa siku ya Sabato hajali, akiangalia huruma yake ya ukarimu aliyokuwa nao kwa mtu anayeteseka, anakuwa tayari kumponya kutoka katika udhaifu ule aliokuwa nao. Ndugu zangu, tunao wengi walio dhaifu katika maisha yetu. Ni ishara ya msalaba tunayoshiriki tunapoanza azimisho la misa takatifu kutualika kwamba tunahitaji kuwa wakarimu. Na ukarimu huu unatukumbusha kwamba tunao ambao wamelalamika kwa sababu kuna jambo hatujalifanya ambalo ni wajibu wetu. Wako waliopewa nafasi katika serikali, nafasi za kijamii katika familia, lakini labda hatutimizi wajibu wetu, na wako wanaolalamika. Je, tumekuwa wakarimu vya kutosha tukawa tayari kubadilisha mienendo yetu ili kuwafanya hawa ambao wanaodhoofika, wanaopooza kwa sababu ya sisi kutotimiza wajibu wetu waweze kupona? Yesu hakujali kanuni ya Sabato ilisema nini. Alikuwa tayari kwa ajili ya kumponya huyu aliyeteseka. Ni ishara ya msalaba pekee ambayo tunaifanya tunapoanza azimisho la misa takatifu, inayotualika katika ukarimu, kurekebisha mwenendo. Ndugu zangu, tunaposhiriki katika misa takatifu, sisi ni vipofu, hatujali tukichelewa ishara hii, hatuoni kama tumepoteza jambo la msingi. Ni kwa sababu sisi ni vipofu. Na kwa kuwa ni vipofu, kama ambavyo alivyotokea Yesu mwenyewe kwenye birika ya Bethesda akamponya huyu aliyeteseka, kwa azimisho la misa takatifu Yesu anatuponya upofu wetu, tuone thamani ya misa takatifu, kuwahi Tunapoanza ishara ya msalaba kwa mwaliko ule tuwepo. Lakini je, kuna faida gani kuwa wakarimu? Kwa nini tuwe wakarimu? Tukitazama katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mithali sura ya 17 ya 19 inayotualika kwa kusema kila yule anayemjali maskini anamkopesha Mungu, naye Mungu atamlipa kwa tendo lake jema. Ndugu zangu, tunaposoma katika Zaburi ya 41 ya kwanza, anasema anayemjali maskini anamkopesha Mungu, naye Mungu atamlipa wakati wa taabu. Tunaposhiriki misa takatifu, kwa kwanza kabisa na ishara ya msalaba, tunakaribishwa katika ukarimu, kwa maana ya kwamba kumbe tunamkopesha Mungu naye atatulipa wakati wa taabu. Pendwa watazamaji, ni wakati sasa wa kumwelekea Yesu ili atuponye upofu wetu ambao umetufanya tusijali tukichelewa katika adhimisho la misa takatifu, na hata tukifanya ishara ya msalaba tusitafakari na kuiweka moyoni. Natumia basi nafasi hii kutoa wito, tujizatiti kuwahi katika adhimisho la misa takatifu, kushiriki kwa uaminifu, kutafakari mwanzo huu wa misa kwa ishara hii, kwa maana ya kwamba tunapata hizi faida kwa kuwa wakarimu, kwa kurekebisha mienendo yetu, tunamkopesha Mungu naye kumbe atatuokoa wakati wa taabu. Tuendelee kujitathmini, kuyaweka moyoni, na hivyo tusiwe vipofu tena, tuione thamani ya kushiriki misa takatifu tangu mwanzo na hata mwisho wake. Mungu atubariki sisi sote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tafakari hii ya leo imeletwa nami Padre Joseph Mashauri Lukuba, padre wa shirika la watumishi wa wagonjwa wa Kamiliani, na hudumu katika jimbo kuu la Dar es Salaam, parokia Mtakatifu Kamili, Yombo Kiwalani,